Bwana, mambo yashakuwa makubwa na hapa tuko ndani ya The Wallet. Ngoja nikupeleke sehemu ambayo madancers wapo, au sio bwana? Wageni waliko wote wameshafika, mambo ni bam bam. Wewe! Bwana, unaambiwa kwamba kumekucha basi, mambo ni murwa kabisa na huku juu ndo wapo madensa. Umenielewa bwana? Mambo yako hivi bwana. Njoo tuishangaze dunia, tukuonyeshe jinsi gani vipaji vya Kigoma vimekaa kitaalamu. Bwana, ikumbuke kwamba leo ni fainali ya Kigoma Dancer Star Search ambayo iliandaliwa na Baba TJ. Lakini bila kusahau basi wadhamini ni Radio Joy, bila kusahau Tanganyika Water, maji asili kabisa yanayopatikana mkoani Kigoma. Bwana, hapa niko juu na huku ndo sehemu ambayo madancers wapo ambao watashiriki competition hii hapa ikiwa ni finali. We out. Oh, mambo ni aje?
Shwari blaza, kama kawa fresh.
Kama kaa. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Daily.
Wewe ni dancer ama ni mgeni mwalikwa tu umefika hapa?
Mgeni mwalikwa tu blaza.
Au sio bwana? Madensa wako wapi?
Madensa wako mazingira, wametulia mazingira yao.
Au sio bwana? Kwa hiyo watu umetokelezea kinoma noma bwana. Mambo ni aje? Oya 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 oya. Oya kama kaa.
Fresh fresh kabisa.
Ewa uko fresh.
Niko poa kabisa jamaa.
Naona vibe noma sana.
Yaani hatari
Bwana, naomba unitajie makundi ambayo yapo kwenye competition siku ya leo.
Ndio hajui. Kama kibao kama tano.
Densa, wakaidensa Wanyabi wapo kwa stage.
Au sio mwanangu?
Hapo naombea.
Na
Nitajie makundi ambayo yatatisha siku ya leo. Makundi kwanza yako mangapi?
Yako matano.
La kwanza.
Makundi hapo manne.
Moja limejitoa.
Moja amekimbia.
Yako manne, amebakia manne. Wanyabi, Young Dancer, Wakali kwanza.
Young Dancer, Wakali Dancer. Wa kwanza ni mimi.
Hey.
Na Twiga.
Mimi ndo hapa dancer mkoa mcheza singeli mkongwe, mimi ndo nachukua.
Umetisha mwanangu, sikia. Oya, ni nani ataibuka mshindi kati ya makundi hayo leo?
Kwa mimi ninavyoona, Wakali Dancer leo namba 1.
Bwana we, umetisha sana bwana. We ni dancer ama umetokea tu kwa
Mimi dancer, mimi sio dancer, ila nimetokea tu mazingira.
Wewe umetokea tu kwa
Ila mimi na support Young Dancers.
Young Dancers.
Ndio wanaochukua ndani ya leo.
Bwana, nataka uambie watazamaji wa Wajina TV kwamba show kwa kifupi imekaa vipi?
Baba, show leo imekaa fresh kabisa, yani bila kukosa. Kwa jinsi ninavyo support Young Dancer ndani ya leo ndio wanachukua ndani ya ushindi.
Bwana, mambo ni makali sana. Mambo yashakuwa mambo na wageni waliko wameshaanza kuingia, au sio bwana? Jina langu mimi naitwa Wajina, na patikana hivyo Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Pia mambo ni mambo, mambo ni bam bam. Basi watu wameshaingia ndani ya viwanja vya The Wallet, au sio bwana? Moja kwa moja zimefungwa project mbili kabisa ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba event itakuwa imehappen namna gani. Kumbuka kwamba leo ni finali na hii imeletwa kwako na Baba TJ Mnyamwezi. Unachokiona hapa pembeni bwana Mnyamwezi, hiyo ndio tuzo K-Town Dancer Star Search winner 2020, yani mwaka 2020. Sijajua ni nani ambaye anaenda kuibuka kinara hasa katika shindano hili hapa la michezo, au sio bwana? DJs wako poa sana, wadhamini ni Tanganyika Pure Drinking Water, maji yanayopatikana ndani ya mkoa wa Kigoma, unaambiwa ni maji yenye ubora wa afya, au sio bwana? Lakini pia bila kusahau Radio Joy ndio wamesababisha hii kitu kuwepo hapa. Bana jaji, mambo ni aje?
Yeah. Kama kawa.
Bwana, wewe kama jaji kwanza nataka uniambie kwa kifupi, shindano hili lilianza tarehe ngapi na leo ni siku ya ngapi?
Hili shindano lilianza tarehe 27 mwezi wa 12 na hii raundi inakuwa ni raundi ya 5 sasa. Yeah.
Bwana, niambie basi wewe kama jaji, mshindi kabisa, mmepanga kumtunuku kitu cha namna gani?
Mshindi wa kwanza anachukua 700,000 na tunzo ambayo kama mlivyoiona pale mbele, huyo ndo mshindi wetu wa kwanza. Na mshindi wa pili atachukua shilingi 400,000 na mshindi wa tatu atachukua hela taslimu ya 300,000.
Umetisha mwanangu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Dylan Daddy.
Makundi yamebaki mangapi ambayo yako kwenye ushindani leo?
Makundi yako matano.
Na tunampata mtu mmoja ama watu wawili?
Watu watatu.
Watu watatu.
Yeah.
Kwa hiyo makundi mawili yataondoka nyumbani.
Yeah, makundi mawili yataga nyumbani, lakini pia hata kama wakikosa pia sio kama mwanzo wa kushindwa mashindano, kwa sababu katika mashindano kuna kushinda na kushindwa.
Bwana.
Kwa hiyo wanaoshinda wameshinda, wanaoshindwa wameshindwa.
Sana mzee wangu.
Yeah.
Umetisha sana mwanangu.
Haina noma pesa.
Poa Unyamwezi mwanangu. Huyu hapa ni moja kati ya majaji ambao watakuwepo mwanangu. Nakwambiaje? Ishu bado na moto unawaka. Bwana mzee wangu, hapa ndo mlangoni ambapo una Kabidhi tiketi yako hapa ama unapata tiketi yako kizazi kabisa. Watu wamejipanga wako vizuri huku ndani. Kama kawaida unaweza kupata kile ambacho kitakusaidia wewe hapo kuingia ndani. Muonekano halisi uko hivi hapa ni nje ya The Wallet. Washikaji wako kinoma noma. Ni aje mwanangu?
Haina maneno.
Kama kaa. Wewe unaitwa nani?
Kama kawaida. Naitwa Mohamed.
Bwana, mbona upo nje kwanza?
Hela sina.
Hela hauna. Kwani mtonyo hapa shilingi ngapi mzee wangu?
Si wawili?
2000.
Hali mbaya.
Utazima kwa jamaa. Oya, ni aje mwanangu?
Sana mwana, kama kawaida.
Kama kaa. Bana, mimi najua upo nje lakini mpango mzima utaingia ndani.
Ah, mimi nishachoma ndani muda mrefu, nimekuja kusikilizia hata.
Au sio bwana? Wewe uko timu gani?
Mimi ya usiulize mzee, Chama Dancer.
Chama Dancer.
Yeah.
Unafikiri ndio watakaochukua ushindi hapa?
E bane, hamna kupinga mzee.
Ikitokea mwanangu wakapigwa chini kabisa, hem niambie wewe unakula kiapo gani?
Kuna kaumimi umimi hapo katatokea mzee. Mimi
Wewe kama wewe unafanya nini?
kama mimi. Da, sitoamini kwanza kilichotokea afu kwanza yani.
Mimi nataka kujua utafanya nini.
Nitafanya nini? Inabidi kwanza nitoe machozi ya uchungu afu jicho hili moja nitoe machozi, jicho moja tu.
Mzee wangu. Nitakutafuta ulie jicho moja.
Wewe ulitafute.
Oya, ni aje mwanangu?
Oa fresh kama kawa.
Kama kaa. Kwanza umechomoka kinoma noma. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi ndo Abel Shine.
Siku imekaaje?
Niko fresh kabisa.
Upo nje hapa ndani umeshatinga ama bado?
Nishaingia niko ndani.
Niambie mwanangu, wewe uko timu gani hapa leo?
Mimi niko kama kawaida maana niko Chama Dancer.
Hawa jamaa watapigwa kinoma noma ujue.
Hawezi kupigwa.
Ikitokea wewe unaweka nadhiri gani?
Na haiwezi kutokea.
Na haiwezi kutokea mwanangu.
Haiwezi kutokea.
Mwanangu kama Simba na Yanga, mimi namtafuta mtu mwingine ambaye yuko chama lingine, au sio bwana? Yuko wapi? Oya ni aje?
Swali kama kawa bro.
Fresh.
Fresh.
Mwanangu wewe timu gani unaamini inaenda kuperform leo hasa kwa madensa?
Dawa Wanyabi basi na wakubali.
Wanyabi. Kwa nini Wanyabi?
Ah, wananifurahisha kwanza mimi yani moja kwa moja yani.
Inatokea mwanangu anapigwa chini pop.
Ni moja ya mashindano kwa siwezi kulaumu sana.
Ungekuwa wewe kama unachukua shilingi 700,000 na vitu kadhaa hivi pembeni, wewe ungefanya nini?
Ah, we bro. Acha kusema 700,000 basi. Hela ndefu hiyo.
Hela ndefu mwanangu. Wewe ungefanya nini? Unaoa au
Hawakuwa sifikiri sasa hivi.
unafanya nini mwanangu? 700,000 cash leo leo, yani ashumu kwamba wewe ndo Wanyabi na nini, umeingia pale umetikisa kinoma no.
Basi unajua nini? Kwanza kabisa usio? Lazima uniangalie mimi niko vipi. Kwa moja kwa moja, kwa hiyo 700,000 lazima vihusike vitu ambavyo yani jinsi nilivyo mimi.
Yeah.
Hivyo yani lazima vihusike.
Lazima kwanza uwake.
Lazima.
Kodi kwanza.
Hivyo yani
Au sio mwanangu? Umetisha jamaa.
inakubali bro.
Poa mwanangu. Okay. Yeah, yo, yuko wapi? Kuna mtaalamu mwingine, mambo ni aje? Bwana kama kaa.
Shwari ni fresh.
Bwana washikaji wanakufagilia sana. Wewe mdau sana hapa jamaa. Umekuja na watu wangapi?
Vijana wangu tuko kama watu 9 hivi.
Kama 9 hivi.
Sasa
Na madem zenu nini?
nyumba ndogo, nyumba ndogo.
Nyumba ndogo umekuja nazo.
Kama kawaida.
Bwana wife anakucheka ujue.
Mwanangu utakuwa umenichomesha msala.
Kwa ukuti ugali mwanangu.
Mnakuwa umenichomesha msala.
Kosa samaki na dagaa wa mgebuka.
Hamna noma, niambie mwanangu.
Fresh kama kawa.
Fresh.
Mwanangu wewe unatabiri ushindi hapa.
Kama kawaida.
Niambie nani mkali?
Wanyabi, Mnyabi.
Wanyabi. Au sio?
Wanyabi wanachukua.
Mwanangu akipigwa chini hauli mgebuka tena.
Haiwezekani. Kwanza haiwezekani, wanachukua Wanyabi, wanachukua Wanyabi.
Haiwezekani. Bwana washikaji wanatia nadhiri sana kinoma noma. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Mambo ni moto na watu wanaendelea kuingia ndani bwana. Bwana hapa nipo Kigoma mjini. Sema yeyo! Tisha mwanangu. Poa. Kausha.